Karibu, kama ni mara ya kwanza kutembea chaneli yetu, tafadhali bonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Naam, leo tupo na kijana mmoja hapa anataka kuelezea historia yake ya maisha. Historia yake inaonekana alikuwa anasimulia sehemu, mimi nikawa nimepita nikavutiwa na historia yake, hivyo ikabidi nimkarishe na nipate kumuuliza kama anaweza akawa tayari kuweka wazi kwamba kila mtu aone historia yake, maana mimi binafsi nimeona imenigusa sana. Naam, kijana, habari yako?
Nzuri.
Tungependa kufahamu unaitwa nani, unatokea wapi, na ndipo tuendelee na historia yako kwa ujumla.
Na mimi naitwa Zawadi Julius Mbili Gwanongwa na natokea Kiwira, ila kwa sasa nipo Mbeya.
Ndio.
Ndio mimi mkasa wangu, kwanza mwanzo nishawahi kuishi na mwanamke. Baada ya kuishi na mwanamke kwa muda mrefu, tukawa tumezingua na masuala ya kifamilia. Kusema ukweli, mimi nilikuwa simpendi yule mwanamke. Nilikuwa naishi naye kwa sababu ya basi tu.
Ngoja kwanza. Unadai ulikuwa unaishi na mwanamke na ulikuwa humpendi. Ilikuweje kwamba ulilazimishwa kuishi naye ama ilikuweje?
Yaani si unajua ujana maji ya moto, ile ya kusema nipigepo siku moja ndivyo akakatalia. Ndio nikawa nimeishi naye kwa muda mfupi, kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, na nimezaa naye na mtoto ndio. Baada ya hapo tukawa tumeachana, nikawa nimekaa muda mrefu sana bila kupata mke. Ndio nikaja kupata chaguo la moyo wangu mimi, ambapo na mimi sasa nikawa nimenasa, yani nimezama.
Sio.
Ndio. Sasa baada ya kuwa na mahusiano na huyo mwanamke, yule mwanamke nilimpenda, nilimthamini, yani nilifanya kila kitu kumuonyesha kwamba kitu kumjali, kumpenda katika kila jambo. Nilijitahidi kuwa naye ukaribu pia, yani mengi yamenikuta sana nikiwa na yule mwanamke. Nimeachana na watu wengi ambao walikuwa ni wa muhimu, nimekosana na watu wengi, pia hata kazi nimeipoteza kwa ajili ya yule mwanamke. Lakini mimi yote hayo sikujali kwa sababu ya upendo wangu kwake. Lakini niishi naye kwa kumpenda, kwa kumthamini. Mwisho wa siku akaja kuja kusikia watu. Alikuwa anasikia watu sana, watu wakimuelekeza kusema hivi na hivi. Hapo ndipo niliishi naye kwa muda wa siku kadhaa, ndipo nikaamua kuagiza watu wapeleke pesa kwao, yani kama kishika uchumba.
Oh my God, ulikaa naye kwa siku ngapi?
Ni kusema kweli nilichelewa, nikaa naye muda wa siku 4.
Mtoto wa mtu ulikaa naye kwa siku 4.
Ndio.
Na ina maana kwao walikuwa hawana taarifa.
Ndio. Na pia walikuwa wakipiga simu tulikuwa tupokei.
Oh, kwa huyo mwanamke wako ni wa pili sasa, tukiacha yule wa kwanza.
Ndio, ndio.
Unaweza ukatutajia jina au jina tunalihifadhi kidogo?
Mwanamke anaitwa Lucy. Anaitwa Lucy, ni ukoo wa kina Mwalusambo, pia babake ni Big Daddy, anaendesha magari, yupo Mbeya.
Oh my God. Ehe, mkasa wako ulikuwaje sasa? Maana nimekuona pale unasimulia kwa roho fulani hivi nikaona kabisa unanungunika sana. Kwa nini unamnungunikia sana mwanamke mmoja ingali wanawake wapo wengi sana?
Ni kweli nanung'unika kwa sababu ni chaguo la moyo wangu. Kweli nilimpenda, japokuwa ameamua kusikia maneno ya watu na kusikia maneno ya wazazi wake, basi haina shida, lakini kiukweli mimi nampenda, na hivi ninavyoongea, endapo ataona hii video au wazazi wake wataona hii video, anirudishie mke wangu, nampenda kiukweli, nampenda. Ya, mimi kwa sababu nampenda yule mwanamke, na kitu kinachonifanya niendelee kunung'unika ni kwamba kiukweli nampenda kutoka moyoni yule mwanamke, na ningeishi naye kwa furaha sana kwa sababu ni chaguo la moyo. Unajua chaguo la moyo, mtu ukimpenda unaweza kuishi naye kwa furaha kuliko yule ambaye hujampenda na umelazimishwa.
Kwa kweli hilo naliamini. Na vipi, ni muda gani umepita tangia umetengana na huyo wako wa moyo tunasema?
Kwa sasa naweza nikasema ni miezi 4.
Miezi 4.
Ndio.
Oh my God, mbona parefu sana. Hivi hajakutafuta huyo mwanamke?
Yeah, hajanitafuta kutokana na wazazi wake walimwambia kwamba akitengeneza ukaribu na mimi wataweza wakamfanyia kitu kibaya, pia na mimi kwenda jela, kutokana na wazazi wao walivyokuwa na yeye.
Oh, kwa maana hiyo hujapata stori zozote kwamba yule mwanamke pengine labda atakuwa ameolewa mpaka sasa.
Kuolewa bado hajaolewa, maana wamemkataza asiolewe na mimi, lakini wameenda kumruhusu akauze sehemu ya kuuza pombe baa.
Oh my God. Kwa kweli inaumiza sana. Lakini napenda kufahamu ama watazamaji pia wangependa kufahamu, je, wewe kuwa na mahusiano na yule binti na kukaa naye siku 4 ulikuwa na kusudio la kumuoa ama ulikuwa ndo kama ulivyo yule wa kwanza ambaye unasema ulikuwa kama unataka kujaribu?
Ningependa niseme.
Kitu cha ukweli kwamba huyu ndo nilikuwa nimempenda na huyu ndo nilikuwa niko tayari kuishi naye kwenye maisha yangu yote mpaka kifo kitutenganishe.
Oh my God. Oh, ndugu yangu, mara nyingi sana tumepata kusikia tetesi za watu kudai wanapendana, lakini mwisho wa siku nakuta wanapigana marisasi, sijui nini, mabunduki, mpaka wanajeshi wanasalitiwa, sijui nini. Lakini bado kuna watu kama nyinyi ambao mna mapenzi ya dhati kwa wapenzi wenu mpaka mnafikia stage mnakuwa mnasimulia kama historia ya maisha yenu.
Yeah, kifupi nikwambie kitu ambacho kipo bro. Kuna watu ambao tumejaliwa kitu upendo. Na mnajua, nadhani kama wewe unajua nini maana ya mapenzi, ushawahi kukutana na vitu kama hivi ama ushawahi kukumbana, na kama hujawahi kukumbana navyo natumaini kipo na utakumbana nacho.
Ah, kwa mimi bado sana. Unajua mwenyewe issue kama hiyo ishawahi kunikuta, lakini hapana ndugu yangu, naona kama una feel sana yani, ya unapitiliza mpaka tunahisi kama au walikutwangia ndugu yangu.
Hapana, ni kiukweli sijawahi kula kitu cha chakula ambacho yani kitu ambacho ametoka. Kiukweli sijawahi kula kitu ambacho yeye ametoka nacho mbali na nyumbani mwangu mimi. Kwa hiyo kuniwekea dawa ingekuwa ni ngumu. Pia vile vile mwenyewe ni kwenye masuala ya dawa pia hivyo naziweza na ningejua.
Dawa unaziweza kwa namna gani? Kwa maana hiyo unataka kusema umewahi kuwa mganga au?
Ya dawa kwa kusema ukweli mimi nazijua, ila sio kwamba ni mganga, hapana, sijamaanisha hivyo. Mimi dawa nazifahamu na pia nimeishi na wataalamu kadhaa, nimeishi na Masai, nimeishi pia na bibi yangu mzaa baba pia alikuwa mtaalamu. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwangu mimi ni very simple.
Oh. Na unahisi kwa mfano huyo mpenzi wako sasa hivi akawa ameweza kuona hii video, wewe unamuelezea, unamwambia nini mpaka sasa huko alipo?
Mimi kwa kweli bado nampenda na pia ni mama watoto wangu. Kwa hiyo mimi sina cha kusema, na pia niombe kwamba kama yuko tayari, mimi yuko tayari kurudiana na mimi, mimi niko tayari muda wote, bado yuko moyoni mwangu hajanitoka.
Oh, umesema mama watoto wako. Je, mshawahi kupata mtoto hata mmoja?
Nimeachana naye akiwa na ujauzito.
Oh, kwao unategemea kuitwa baba muda si mrefu kutoka hivi sasa yani.
Yeah.
Oh, hongera sana kwa hatua hiyo. Sasa je, kwenye ishu ya ujauzito mimi nadhani ni swala ambalo liko serious sana. Na ikiwa wewe ndiye baba wa huo ujauzito ama baba mtarajiwa wa mtoto ambaye atazaliwa kutokana na ujauzito, na kwa sababu unadai kwamba huyo mwanamke aishakuwa na ujauzito hata kama wazazi hawajapenda, lakini mimi nadhani lazima pia kuna hatua fulani za kifamilia mtazichukua kwa sababu nyinyi tayari mnaenda kuwa wazazi. Je, umetafutwa kuhusiana na swala la ujauzito?
Ndio, nilitafutwa na dada yake anaitwa Sharifa na nilitafutwa pia na babake, lakini walikuwa wakinitafuta kwa vitisho vikali sana.
Oh, pole sana kwa mkasa huo. Unadhani labda ni ipi sababu kuu ambayo inafanya labda familia ya binti kutokukukubali wewe? Maana unaonekana bado ni kijana mtanashati afu mdogo ambaye bado maisha unayaweza, lakini inapokuja swala la kwamba mpaka watu wanakupa vitisho, kwa maana hiyo hauhitajiki kwenye hiyo familia, unahisi ni jambo gani pia linaweza likawa limesababisha
Na napenda kusema hivi kwamba pengine ni maneno ya watu ambayo familia iliamua kusikiliza, na watu wakisikiliza, unajua maneno kama wewe mwenyewe jinsi unavyojua maneno ya watu, mtu akisikiliza maneno kweli yanapoteza.
maneno ya watu kwa wewe? Maanake unataka kusema labda una sifa tofauti kwenye jamii.
Sifa tofauti sina, ila ni kwamba watu walijaribu kuzusha kwamba eti mimi nishawahi kuwa mkorofi, kwa hiyo maisha ya kuishi na mtoto wao sitoweza kwa sababu eti nishawahi kuwa mkorofi, mara ni mtu wa kusafiri safiri sijui nini, kwa hiyo ikawa hivyo.
Umesema kwamba unasafiri mara kwa mara na safari zako pia ni ndefu. Je, unajishughulisha na kazi gani ama biashara gani inayokufanya wewe unasafiri safiri? Maana tukizingatia pia wengi ambao huwa wana sifa ya usafirishaji mara nyingi huwa wanatelekeza familia, mara nyingi huwa ni watu ambao hawakariki nyumbani. Hauoni labda huenda hiyo ikawa ni sababu ya wewe kukataliwa na familia ya huyo binti?
Hapana, sasa Pili kwangu mimi sio kwamba naenda kusafiri, nasafiri kikazi ambapo bosi wangu akinihitaji mimi huwa ni dereva, huwa naendesha magari. Kwa hiyo bosi wangu akinihitaji kwamba bwana tunafunga safari tunaelekea Chunya, labda tunaelekea Usangu Mbarali, labda tunaelekea Dar es Salaam au Morogoro, mimi niko tayari kwa safari kwa sababu ni bosi wangu na ndo kazi ambayo inaniweka mjini hapa. Nikiwa kwa nyumbani hapa huwa naendesha sana bodaboda, ni dereva bodaboda kwa nyumbani Kiwira, lakini nikiwa kwenye safari zangu za kawaida ni dereva magari pia nina leseni.
Oh, hivi huyo bosi wako anaishi ni sehemu gani? Labda kama unaweza ukamtaja pia inaweza ikasaidia pia, maana hii video huenda ikawa inaonwa mpaka na familia ya huyo binti. Kwa inaweza ikawa ni sehemu ya kutambulika pia, huenda pia wakufahamu, ndo maana wakasema hivyo. Karibu.
Naam. Ndiyo, mimi bosi wangu anaitwa Dr. Kalawa na anakaa Ntokela sehemu moja hivi ndani ndani kidogo kwenye kanisa la kama unashuka barabara ya kweli kishuka pale Kiwira, kuna mkono wa kushoto kuna kibao kimeandikwa Tabibu Kalawa, pia unaweza ukafika mpaka hapo. Natumaini kama atakuwa ametazama video hii ya bosi wangu wa muda mrefu na nimefanya naye kazi kwa muda mrefu, nimefanya naye kazi za shambani mpaka akanipa usafiri wake niendelee kumuendesha. Kwa hiyo ni bosi wangu pia, atakaposikia interview hii na imani atafurahi sana.
Naam. Je, ushawahi kuwa dereva hapo kabla au ni namna gani ambavyo ulikutana na bosi wako mpaka akakuamini na kukupa gari?
Mimi nishawahi kuwa dereva kabla ya hapo, nilikuwa dereva bodaboda, na unavyojua bodaboda Watukui tunavyopata changamoto, maaskari wanatunyanyasa sana. Ndipo nikaamua kwenda kukata leseni kwa ajili ya usalama wangu mimi mwenyewe binafsi na kwa ajili ya maisha yangu. Nikaamua kwenda kukata leseni, lakini nikakata leseni ambayo kwa ajili ya kuendesha magari. Ndipo nikakutana na bosi wangu, tukaongea, tukayajenga. Nilienda pale kama msaidizi wa kazi za shambani, lakini baada ya kumwambia hata mimi kudrive nina uwezo, na akaangalia leseni yangu, kaona leseni yangu inakidhi vigezo na masharti. Leseni yangu mimi bro, leseni yangu ni kubwa, ni C kavu.
Okay, wait kwanza. Nimeuliza swali kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka akakupa gari wewe uwe dereva. Je, ushawahi kuwa dereva kabla ya kuwa dereva pale?
Ndiyo, nishawahi kuwa dereva, nishawahi kuendesha gari ya mzee mmoja hivi anaitwa Rupa Mwarusanya wa Igogo pale. Nishawahi kuendesha Kenta na nimeshawahi kuendesha Noah ya mjomba mmoja anauza mafuta petroli pale, anaitwa Ayubu.
Oh.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwaje kuwaje mpaka ukakutana na bosi wako huyu ambaye nadhani ni bosi wako mpaka sasa, je?
Ndio.
Ilikuwaje kuwaje?
Niseme ni kudra za Mwenyezi Mungu, na Mungu anapoamua kukuhamisha mtu kutoka kwenye ngazi ya chini kupeleka kwenye ngazi ya juu, yeye ni majukumu yake na yeye Mungu ndo anayeweza pekee. Ndio nisafiri siku moja, nilikuwa nimeenda Ntokela, kwenda Ntokela nikawa nimekutana na watu binafsi, nikawa nimeongea nao, wakawa wamenipa kazi. Sasa wakati wamenipa kazi, tukawa tumeenda sehemu na gari kupakia mizigo. Kwenda kupakia mizigo, ile gari ikawa inakwama, na anaendesha gari ile ni mwenye gari mwenyewe, gari aina ya Land Rover. Anaendesha ile gari, anaendesha ni yeye mwenyewe. Baada ya hapo anaendesha gari, nikaona kabisa huyu anaendesha vibaya na sio dereva. Kwa hiyo ibidi nimuelekeze kwamba hii gari ina foili, kwa hiyo kwenye matope haitakiwi uwe mstaarabu, inatakiwa vitu vingine unawaachia vijana. Akasema wewe utaweza kudrive gari au unaongea tu? Nikasema mimi kudrive nitaweza. Kwa hiyo nikachukua ile gari nikaweka gia, nikarudisha reverse. Kupita pale nikapita kasi sana kwenye mawe pale na kwenye matope pale, na gari haikukwama ikapita. Ndio hapo akaamua kuenda kuniunganisha na bosi ili kwa ajili ya kupata mimi usafiri kuendelea kumuendesha bosi.
Oh. Kwa hiyo ndipo ndio namna ambayo mlijuana na huyo bosi wako. Ndio ilikuwa mara kwanza au kuna mwanzo pia alikuwa anakufahamu huyo bosi wako?
Ilikuwa somo la kwanza tulikuwa tunaonana, lakini pia tulikuwa tunapeana tu salamu, ila tulikuwa hatujawahi kufahamiana kuhusu masuala ya kikazi.
Oh. Na ni muda gani umetumia hiyo gari yake?
Gari yake nimetumia kwa miaka na miezi 6, maana alikuwa na gari tatu.
Hiyo mpaka leo ya?
Alikuwa na gari tatu. Kulikuwa kuna Noah, kulikuwa kuna gari ndogo ya kutembelea Alteza, na kulikuwa kuna hizi gari aina Suzuki
Oh.
kwa ajili ya kwenda shambani.
Okay. Na vipi kuhusu masuala hata ya kifamilia? Je, yule mwanamke wako wa kwanza ashawahi kuwa na mtoto?
Ndio, nafikiri amekuwa na mtoto na hata hivi pia ana mtoto na nawasiliana naye kwenye simu. Ni mke wangu siwezi kumtupa, na yule ni mwanangu pia siwezi kumtupa.
Yule mwanamke wako wa kwanza ni kipi haswa ambacho kilisababisha labda mkatengana mpaka hivi sasa, na kwa nini usimrudishe yule ngari mshawahi kupata na mtoto pia?
Mimi niseme hivi kwa kiufupi tu, kwa sababu Mungu ndo anayepanga kila kitu. Huenda alikuwa chaguo langu kwa sababu Mungu yeye ndo anayepanga kila kitu, na angekuwa ni Mungu ndo amenipangia kwamba ni mke wangu, bado ningekuwa naishi naye mpaka leo. Kwa hilo mimi nilijitoa hofu mimi mwenyewe pia kwamba yule alikuwa chaguo langu. Na pia tunaonana, huwa tunaonana, tunaongea vizuri kabisa.
Mnaonana, hakuna mahusiano ambayo yanaendelea mpaka sasa, isije kawa umempata mtoto wa mtu, maana hapa tunakusaidia kukuuliza hivi, wengi wataona, lakini pia huenda ikawa ndio bahati njema tena kumrudia huyu mpenzi wako ambaye ulikuwa unasimulia pale kwamba ni mwanamke uliyempenda sana, maana nilikuona unalia mpaka kulia kiasi kwamba nikahisi kabisa wewe ulikuwa unapenda. Je, hakuna mahusiano ambayo unaendelea nao na yule mwanamke wako wa kwanza?
Mahusiano hamna mahusiano ambayo yanaendelea. Na mimi kikubwa naenda kumsalimia mtoto wangu, na pia ili kukwepa kukuonana na huyo mke wangu, ili kujizuia na vitu vingine, huwa namtumia sana kakake. Kakake yupo Kiwira pale.
Kwa maana hiyo kama unakwepa unazuia ili kuzuia nani kurejesha hisia za mwanzo, unataka kuniambia bado kuna chembechembe za upendo kidogo kuhusiana na yule mwanamke wako wa kwanza?
Chembe chembe zipo kama wewe unavyojua, mkutana na watu wawili ambao mmeshawahi kuishi maisha hapo zamani, mkutana tena trip ya pili, wewe mwenyewe nadhani unajua, afu ukicheki ni wazazi.
Oh, sasa huoni kwamba pengine labda familia ya huyu binti wamemuondosha binti yao wakijua kwamba wewe atakao umemuoa huyu, ukionana na huyo mwanamke wako wa kwanza huenda mkarejesha mahusiano?
Hamna. Wao wameamua kufanya hivyo kwa sababu zao binafsi. Kwanza wamesema mimi ni familia ya kimaskini, kwa hiyo kuishi nao sitoweza kuishi na mtoto wao.
Oh, kwa maana hiyo wao pia ni matajiri.
Ni matajiri, ni wanaokona wakina Oswadi pale, Oswadi yule wa duka pale, duka vya vitu vya jumla, na baba yake ni dereva wa magari yupo Mbeya hapa, anaitwa Big Daddy. Na ukoo wa kina Mwalosambo nadhani kwa pale Kiwira ukiuliza ni watu ambao wanafahamika kwa vurugu, kwa ugomvi, na pia wameshawahi kunitafuta sana wale mjomba zake wale walikuwa na visu na nini, wameshawahi kunitafuta sana. Sema kwa kudra za Mwenyezi Mungu sijawahi kuonana nao. Ila nilikuwa nasikia maneno ya watu. Nikitoka wanasema jamaa ametoka hapa hapa sasa hivi alikuwa anakutafuta.
Oh, kwa maana hiyo la, pole sana kwa mkasa huo lakini. Oh, asante sana kwa hayo mengi uliyoongea, lakini pia ningependa pengine kudadavua ishu ya familia yako pia, wewe kama wewe ulikotoka, maana hapa tumeona unazungumzia upande wa mwanamke kwamba imekuwa hivyo, lakini je, vipi kuhusu wewe kama wewe, maisha yako vipi na familia yako vipi, na umejipangaje ili kupambania kile unachokiamini?
Mimi kuhusiana na familia yangu, familia yetu ipo katika mazingira ya kutatanisha kidogo, lakini namshukuru Mungu tuko hai mpaka leo hii, tunakula, tunaishi na pia tunakaa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Pia familia yangu mimi ni familia yangu ipo pale Kiwira, ukishuka ile barabara njia panda Igogo pale pale chini machinjioni pale kuna babangu japokuwa alishatangulia mbele za haki na mamangu pia, lakini nipo na shangazi yangu pale naishi naye. Pia huku nyumbani huku Kanyambara pia nipo na wakina mjomba na wakina bibi na wakina babu tunaishi nao. So hivyo, na huku upande wa kwa baba pia kuna mablaza zangu, kuna madogo zangu, kuna wadogo zangu. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu.
Oh, una wadogo wangapi mpaka hivi sasa?
Mpaka hivi sasa nipende kusema nina wadogo wawili.
Una kaka labda au dada?
Mablaza wapo wengi japokuwa wengine ni mabinamu na wengine yaani ni watoto wa shangazi zangu, ndio ni mablaza ninao.
Okay, labda pia unaweza ukatudokeza kidogo ukatutajia hata majina kama kuna uwezekano lakini.
Mablaza, kuna blaza yangu anaitwa Joseph Komba Gabrieli, na kuna Elia Jobu, kuna Bernard Zakaria, kuna Zebedayo pia, hao ni mablaza zangu.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa upande wa madada zangu kuna Eliza Mwanalisa kwa sasa yupo Dar, na pia kuna dadangu yupo anaitwa Subi kwa sasa yuko Msumbiji. Na pia kwa wadogo zangu nina Baraka na Siraji, hivyo kitu kama hivyo.
Okay.
Na vipi wao pia kuna waliokuzidi wewe umri ambao labda wanaweza wakawa na maendeleo pia zaidi kuliko wengine, au wewe tu ndo mwenye maendeleo kuliko wao wote?
Wenye maendeleo wapo, na niseme kwamba yani kwenye familia yetu mtu ambaye ni wa mwisho kwenye maendeleo ni mimi.
Kwa nini sasa wewe hutaki kupambana?
Napambana ndivyo kama yani napambana kama ilivyo kawaida, lakini najikuta yani kila nikipambana nikishafikia kwenye hatua fulani hivi, yani kama kuna kitu ambacho kinanizuia mimi, kinanirudisha nyuma kwa kasi sana. Kwa hiyo nashindwa kujua kwamba ni nini.
Oh my God. Sasa unaposema kwamba wewe ni wa mwisho, kwa maana hiyo mpaka wadogo zako pia wanakuzidi?
Hapana, hapana, kwa wakubwa wenzangu, kwa wakubwa wenzangu.
Ah, inabidi upambane. Maisha ni kutafuta ndugu yangu, kama unavyotafuta mwanamke labda vile ama watoto hivyo pia, manake hao watoto kama wewe mwenyewe peke yako maisha yatakuwa yanakupiga, manake ukiongeza na familia yatakupiga zaidi ndugu yangu.
Ni kweli,
Natakiwa upige kazi.
ni kweli.
Jitume, jitume, usikubali upitwe. Utapitweje wewe anayekuzidi ana nini?
Sawa.
Piga kazi ndugu yangu.
Ndio.
Kama hivyo nafanya issue ya udereva, je, kwa siku unaweza ukawa una uwezo wa kuingiza pesa kiasi gani?
Namshukuru Mungu, kiasi cha pesa ambacho naweza kuingiza ni kweli ni kiasi ambacho kina nikizi mimi mahitaji yangu. Kwa siku naweza nikaingiza hata 50,000, 40,000 mpaka 30,000, na mwisho wa mwezi pia nina posho langu na hata hivyo nimehamia hapa mjini hapa Mbeya, kuna bosi nimeongea naye nataka kuagiza gari aina ya Rosa, pia nataka nipewe gari aina ya Rosa, pia nitakuwa napiga daladala kwenda Mbalizi, kuingia Uyole, Nsalaga, CCM, Kabwe na nani.
Okay. Kwa maana hiyo unataka kuachana na yule bosi wako wa awali uliyetuambia kwamba yupo Ntokela?
Ndio.
Kwa nini sasa? Kuna ugomvi wote uliojitokeza?
Hakuna ugomvi pale, na hata nikienda na huwa namsalimia vizuri, na hata kama atakuwa anaitazama video hii, kama mimi nimekosana naye au nimeondoka kwa vibaya, natumaini atasema.
Oh, kumbe una bahati njema kama ndo hivyo. Lakini je, unahisi labda ukipiga hizo daladala za Uyole unaweza ukawa unapata kipato zaidi kuliko kule ulikokuwa unapata kwa yule bosi wako Ntokela?
Ya, nafikiri
Kwani bosi wako Ntokela ulikuwa unaendesha ni gari gani?
nilikuwa naendesha, yani nilikuwa ni dereva mahususi kwa ajili ya nyumbani, na pia hii gari yake aina Suzuki huwa nilikuwa naendesha kutumia masaa kama shambani, labda watu wanaweza kukodisha kama wanaenda sehemu, labda wanaweza nikaenda kubeba mahindi sehemu, hivyo kuni nini, yani mizigo ambayo nabeba kwenye gari.
Naam, nashukuru kwa hii haya mengi uliyoyaongelea, lakini pia ningependa kufahamu changamoto, maana si unajua kila kazi huwa inakuwa na changamoto.
Yeah.
Mimi pia na watazamaji hapa tungependa kufahamu changamoto ambazo umewahi kupitia. Si unajua ishu za kazi, hamna kazi isiyokuwa na changamoto.
Kweli.
Na vipi kuhusu katika kufanya kwako kazi, na haijalishi ni sehemu gani, lakini mradi tu ushawahi kupata changamoto ambayo ni kubwa, ambayo mwenyewe ukasema da, hii changamoto siwezi kuvuka. Je, ushawahi kukutana na changamoto yoyote ambayo unaweza kusema ulikata tamaa kabisa ya maisha kwamba huwezi ukavuka, huwezi ukaendelea mbele tena, huwezi yani kiasi kwamba unaweza ukawa umefikiria mpaka kujiua? Je, ushawahi kukutana na changamoto ya namna hiyo?
Changamoto nimekutana nazo, lakini changamoto za kawaida ambazo kwa madereva wenzangu wamekutana na changamoto kubwa mpaka wengine hivi sasa wameacha familia, wamekufa, wengine wanapata ajali gari inalipuka, wenyewe wanapata ajali gari inagaragara ovyo ovyo, wanavunjika miguu na mikono. Mimi changamoto ya kwanza kwangu kwa udereva, kuna mtu alinikodisha, ilikuwa ni usiku mida ya saa 6. Kuna mtu alinikodisha idai kwamba nimpeleke kwake, nikaelewana naye nauli, nikamwambia shilingi 30,000. Alikuwa anaelekea eneo moja katika kijiji kimoja cha Isange kule. Nikafika sehemu yule abiria akanikaba, usukani usteringi wa gari ukazunguka ovyo, gari kaingia kwenye mtaro. Ilibidi nisimamishe gari kwa ajili ya kwenda kupambana naye. Nikapambana naye, bahati nzuri nikamshinda, nilikuwa nimemzidi nguvu. Kwa hiyo nikawa nimemshinda changamoto hiyo, nikawa nimeitatua kihivyo. Lakini kuna changamoto ambayo siwezi kuisahau, changamoto ambayo nilipata ajali hapa Tandale hapa. Kuna jamaa alinichomekea, alini overtake afu akasogeza gari mbele. Kwa hiyo nilipata ajali moja mbaya sana, nilitoa meno, pia niliteguka hili bega hili, pia nilizirai siku 4. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kusahau kwenye maisha yangu.
Oh, pole. Unaweza ukatuonyesha pia labda sehemu ya meno kwamba unaposema ulikuwa umezurika, maana watu wasije wakaona kama ni fix, maana kumekuwa na watu wengi sana siku hizi wanakuwa kama wanahojiana, lakini vitu ambavyo vinakuwa ni Sio vya kweli, kwa hiyo wanakuwa ni sehemu ya kufurahisha ama upotoshaji. Je, unaweza ukatuthibitishia kama kweli una hilo jeraha?
Ya.
Oh, pole sana mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo story anayotoa huyo ndugu ni ya ukweli na imegusa maisha yake. Mimi kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nilikuwa napita tu sehemu nikasikia mtu anasimulia, watu wanasikitika kweli kweli. Hivyo nikaamua nimuite na nimuoje angalau hata mambo mawili matatu, lakini pia pengine tunaweza kumpa ushauri kijana mwenzetu. Kama unavyomuona hapa ni kijana mwenzetu kabisa, lakini pale unapomuona mtu ana mambo ambayo yanamsibu, mara nyingi mimi huwa napendelea sana kuhoji. Umesema kwamba kama ulivyotuonyesha hapo kwamba ulipata nani ajali na ukaumia sehemu ya meno, lakini pia umetuonyesha ushahidi. Na je, kuna kitu kingine labda tofauti na hicho au kinachohusiana na hicho?
Niliumia hapa kwenye bega na pia kioo kilinichoma hapa kifuani.
Una kovu kabisa.
Ndio.
Oh, hapo sionyeshe.
Ndio. Kwa changamoto nilizopitia kwenye maisha yangu mimi ndo hizo, ila changamoto ambayo ni kubwa na ambayo inaniumiza sana kwenye maisha yangu ya wazazi kumchukua mwanamke, wazazi wa mwanamke kumchukua mwanamke na pasipo makubaliano yangu na mimi.
Okay, na naona kama upande wa pili hapo umevimba. Je, nalo ni kovu pia?
Ya.
Hapo unaweza ukatuonyesha?
Hapa nafikiri nitaonyesha interview inayokuja.
Okay. Ndugu watazamaji, huyo ndugu bwana ana mengi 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 ya kuelezea, lakini kama hapa ninavyoona hajaelezea yale yaliyokuwa yanawaliza watu, lakini mimi nimeanza na haya machache, at least tujue kwamba huyu mtu nini kimemsibu. Basi usikose kufuatilia sehemu ya pili ya kipindi hichi ambayo itahusiana na kama unavyoona hapa huyu ndugu akiwa anaelezea, lakini naona hivi sasa atakuwa amechoka hata kulia, lakini pale nilivyomkuta alikuwa anasimulia machozi yanatoka, lakini pia hata watu wanaomsikiliza wakawa wanaangusha machozi. Nadhani kuna mengi pia yaliyomsibu. Je, kuna makubwa zaidi ya hayo uliyotusimulia hapa kwamba unaweza ukatusimulia kwenye kipindi kijacho?
Ndio kuna makubwa zaidi. Kwa hiyo kikubwa niombe watu waendelee kufuatilia channel yetu kwa ajili ya kupata mambo mazuri zaidi.
Okay, unaweza ukawafundisha namna ya kusubscribe pia hapo ili watazamaji waweze kusubscribe hapo, ili tunapoweka tena interview ya pili hapa watatumiwa video moja kwa moja, nao watakuwa na uwezo wa kutazama.
Sawa, jinsi ya kusubscribe channel yetu.
Yeah.
Hapo kwenye video yako unavyoniangalia hapo mkono wa kulia kuna alama imeandikwa subscribe. Ukibonyeza hapo utabonyeza alama ya kengele na kulike pia.
Pia unaweza ukawaambia watu wa subscribe hapo chini ili waweze kupata video mbalimbali na pia waweze kuona video mbalimbali zinazowekwa hapa kwenye channel yetu ambayo inaitwa JKG Online Media. Na kama unavyojua huyu bwana tutakuwa na interview zake zaidi kama tatu, maana ana historia ndefu, lakini zingine zitakufundisha, lakini pia zingine zitakuburudisha. Hebu waeleze watu namna ya kusubscribe.
Kusubscribe ni kitendo cha swala dogo tu. Hapo kwenye simu yako hapo mkono wa kulia kwa wewe unayenitazama kuna neno ina maandishi yana alama nyekundu yameandikwa subscribe. Utabonyeza hapo itakuja alama ya kengele, utagusa kwenye alama ya kengele pia utalike video zetu ili uendelee kupata video zetu kwa wingi zaidi. Maana mikasa sio hii, ninayo mikasa mingi, nitaelezea kwenye interview nyingi zangu zijazo.
Okay, karibu sana.